Hebu simama bwana. Hebu simama.
Mzee, mimi na haraka bana.
Sikiliza ngoja. Wala subiri kwanza sasa, subiri.
Wananisubiri huko mbele.
Wewe una haraka namna gani? Mimi ndio babako.
Mzee, si tushaongea toka asubuhi ndani humo.
Mimi si baba, mimi ndio babako. Sasa ukali wa nini? Ukali wa nini?
Yaani mzee, tushaongea asubuhi.
Na hebu nisikize kwanza.
Kila kitu maliza. Sasa mimi na haraka huko nani huko.
Nisikize vizuri. Hapo ndani mimi nimepoteza simu. Yani simu nimetafuta chumbani sioni, sebuleni sioni. Alafu unakuwa mkali wakati mimi nataka kuuliza.
Ah, sasa mzee si kaiangalia ndani humo.
Na kuuliza simu umeiona?
Ah, sijaiona. Alafu mimi mzee na nani?
Wewe hebu ngoja kwanza, ngoja kwanza. Hebu eleza vizuri. Mimi sioni simu ndani, usifanye mchezo.
Mzee, mbona mimi na simu yangu na mimi kila siku nashika simu yangu tu.
Sikiliza ile ngoja kwamba ile simu nimenunua kwa gharama kubwa sana.
Nitashikaje simu yako sasa?
Unanielewa?
Ndio mzee.
Usiletee ujinga. Hebu simu iko wapi?
Sasa mzee, mimi naweza nikachukua simu yako wewe?
Na
Mimi na simu yangu, sasa simu yako nichukue tena nini?
mimi nakufahamu. Simu yangu iko wapi? Simu nimekaa nayo pale sebuleni muda. Hebu njoo hapa, njoo hapa.
Mimi mzee, mimi sijachukua simu yako.
Hebu njoo hapa, njoo hapa. Njoo hapa, hebu njoo hapa, hebu njoo hapa. Toa mfukoni kuna nini?
Simu yangu si simu yangu.
Na huko?
Mzee, kuna interview na wai.
Subiri kwanza, hebu subiri kwanza, hebu subiri kwanza hapa. Wewe interview na wai wapi wewe? Hivi kwa nini unakuwa mkali? Kwa nini unakuwa mkali namna hiyo?
Sasa mzee, tumeshaongea toka asubuhi ndani, tumaliza kila kitu.
Tumeongea ni listen to me. Wewe hebu sikize vizuri. Hebu sikize vizuri.
Mzee, utaniumiza bure mimi.
Wewe simu yako iko wapi? Simu yako iko wapi?
Eh? Simu yangu mimi hii hapa.
Simu yako iko wapi?
Ah.
Na huko simu iko wapi? Huko.
Eh?
Simu iko wapi?
Si ile ile simu.
Hebu toa mkono mfukoni huo.
Mzee, kuna vitu.
Toa mkono mfukoni bwana.
Kaangalie chooni kule simu unaweza umesahau chooni.
Listen, listen. Toa mkono mfukoni. Toa mkono mfukoni.
Au mzee kaangalia hata mfukoni.
Toa mkono mfukoni. Hebu toa mkono mfukoni. Uno nini? Na nini? Hii hapa nini? Nini nini hapa? Nini nini nini? Hii nini?
Mzee, labda nimejisahau tu. Lakini mimi sina mazoea ya kushika simu yako.
Hii nini? Wewe na hebu njoo hapa. Hii hebu kaa.
Mzee.
Hebu kaa chini. Mbavu kabisa wewe mjinga.
Mzee.
Ulikuwa unaenda wapi na simu yangu? Nakuuliza ulikuwa unaenda wapi na simu yangu?
Mimi sina mazoea ya kuchukua simu yako.
Ulikuwa unaenda wapi na simu yangu nakuuliza?
Mzee, mimi game tu nilikuwa nacheza game nikajisahau kuirudisha.
Eh? Wewe hebu niambie. Ulikuwa unapeleka simu yangu wapi?
Mzee.
Nakuuliza ulikuwa unapeleka simu yangu wapi? Ulikuwa unapeleka wapi simu?
Mzee, mimi nilikuwa nacheza game tu nilikuwa
Wewe, simu ulikuwa unapeleka wapi? Eh?
mimi mbona nimekwambia nilikuwa nacheza game tu.
Sasa utaniambia. Utaniambia. Sasa nakwambia hivi. Sawa? Mimi sihitaji kupiga. Kuanzia leo toka.
Mzee, usinifukuze basi nitasema.
Kuanzia leo toka, sihitaji ndani.
Nitasema usinifukuze.
Sikuhitaji ndani kwangu kuanzia leo. Toka. Yaani kuanzia leo nisikuone ndani kwangu.
Nitaenda wapi mzee mimi?
Utaenda unakojua wewe. Utaenda ulikuwa unapeleka simu.
Mzee, basi nitakwambia nilikuwa napeleka wapi.
Simu ulikuwa unapeleka wapi? Ha?
Nilikuwa naenda kuuza.
Ulikuwa unafanya nini?
Nilikuwa naenda kuuza.
Unauza simu yangu. Wewe unauza simu yangu kwa ajili ya nini?
Sasa mzee, si nilikuomba hela hujanipa.
Kwa ajili ya nini? Hela nini? Hela nini? Wewe unahitaji kula, unahitaji kusoma, unahitaji hela nini nikupe wewe?
Mzee, kuna mtu aliniomba hela.
Nani alikuomba hela? Sema sasa.
Si yule msichana wangu.
Jesus Christ. Nani alikuomba hela?
Sasa mimi yule msichana wangu aliniomba
Msichana? Hebu simama, simama. Simama, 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 simama. Simama. Unasemaje?
aliniomba hela kusukia. Sasa mimi
Kwa huku ndio huku, nipeleke kwa huyo mtu. Hebu nipeleke. Wapi?
huko nilikuwa
Nipeleke wapi huko?
sasa
Nipeleke, nipeleke kwa huyo msichana. Wapi? Eh?
mzee huko mbele huko.
Huko mbele wapi? Niambie anakaa wapi?
Yeye anakaa chini, ila simu nilikuwa naenda naye stand hapo kuuza ili nipate hela nimpe akasuke.
Wewe mwanangu, mbona kama umekuwa mpumbavu namna hiyo?
Wewe mzee umfanikiwa, nyumba kubwa hii umejenga. Sasa
Sasa wewe utafanikiwa kwa kuuza simu yangu?
mimi nataka ni yule mwanamke, nitafanikiwa vipi mimi?
Kwa hiyo wewe kwa kuwa mwanamke ndio utafanikiwa? Eh?
Wewe mwenyewe unaniambia hii nyumba mmejenga kushirikiana na Mazi. Kwa hiyo ulifanikiwa kisa hela. Mimi natafuta mtu ambaye nitakuwa naye atanisababisha nifanikiwe kujenga nyumba yangu na mimi.
Jesus Christ. Hivi jamani, wewe hiyo degree unasoma ya nini wewe? Hiyo degree unasoma ya nini? Eh? Yaani unakaa chuoni unasoma degree na kusaidia nini?
Leo nataka mimi nifanikiwe.
Mwanangu nisikilize. Unasikia? Hebu mwanamke ushatembea naye?
Bado sasa nitaka nikimpa hela ndo naunganisha huko huko.
Hebu niambie ukweli.
Ndio mimi sijatembea naye.
Nikwambie bwana mdogo, listen to me, nisikilize vizuri wewe. Wewe mpaka unatoa machozi haya yote haya kwa sababu kulala na mtoto wa kike. Na mimi nikwambie nini? Maswala yani maswala, yani nikwambie ukishaanza mahusiano akili yako inaharibika. Yaani hata kusoma kunaharibika. Unaelewa vizuri?
Sasa mzee mimi nampenda.
Yaani ushaonjeshwa wewe, mpumbavu kabisa wewe yani. Ushaonjeshwa akili yako yote, mjinga sana wewe.
Mzee nitamkosa mimi.
Hivi hebu nataka kuambia nini? Hivi mmekutana wapi? Si chuoni huko?
Ndio mzee, kuna ushindani mkali. Kuna watu watanishinda mimi.
Nakwambia mmekutana wapi? Si chuoni.
Ndio nakutana naye kule.
Aliyekupeleka chuoni nani?
Ni wewe mzee.
Mimi ndio nimekupeleka chuoni.
Ndio.
Kwa leo nimekupeleka chuoni, uliowakuta kule ni wa thamani kuliko mimi mpaka unanibia simu. Eh?
Hapana.
Aliyekupeleka chuoni ni mimi. Lakini kwa sababu tu umeonjeshwa huko, kaona raha, uko tayari kunibia mimi ambaye nimekupeleka. Yaani mimi ndio chanzo cha wewe kuwafahamu wote walioko huko. Nikwambie bwana mdogo, listen to me. Leo uliomaliza nao darasa 7 unao?
Hapana mzee.
Eh?
Sipo nao.
Haya, uliomaliza nao form 4 unao?
Hapana.
Wapo. Uliomaliza nao form 6 unao leo?
Hapana.
Eh? Kuna hata mmoja amekutana chuoni? Hata unaokutana nao chuoni nao unakutana nao ni kwa muda. Hawako permanent, ni temporary.
Lakini mzee, baada ya chuo hamna sehemu ya kwenda, si ndio pa mwisho.
Temporary. Nisikilize vizuri. Nisikilize vizuri sasa. Maliza chuo vizuri, utaenda kazini. Yaani mambo ya chuoni mko miaka mitatu. Miaka mitatu is a temporary life. Ni maisha mafupi sana miaka mitatu. Kuna maisha mbele yanakusubiri, achana na wanawake. Ona mpaka unakombana na babako mzazi kwa sababu ya wanawake. Mwanangu, leo unauza simu yangu leo. Okay, ukishatumia hela, ukishauza simu yangu, kesho utauza nini ndani? TV.
Mzee,
Utauza laptop yako. Siku nyingine utauza nini?
sikufikiria huko mzee.
Na wengine mpaka wengine wanafunzi wengine wanapewa school fee, wanakula. Wanaenda kupanga mitaani na chuoni haendi. Kwa sababu ya upumbavu kama wa kwako huo huo huo. Now listen to me. From today, unanisikia vizuri?
Ndio.
Kuanzia leo acha mambo ya kijinga hayo. Niambie umeacha?
Nimeacha mzee.
Ha?
Ndio nimeacha.
Wewe. Na nitakuchunguza sana. Pumbavu sana wewe. Ala.
Mzee na kingamuzi niliiba.
Nini? Unasemaje?
Nilifungua kingamuzi kile.
Unasemaje?
Nilichomoa kingamuzi.
Wewe.
Mzee sasa umenimisha, naenda kukichukua ndo nakirudisha.
Wewe. Wewe. Toka tena.